Amen. Haleluya. Nawapenda. Amen. Hebu mgeukie jirani yako mwambie mchungaji amesema anakupenda. Na amesema anaomba uombe. Haleluya. Tunakwenda kuomba. Baba yetu ametupa mambo machache ya kuombea. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 10 ule mstari wa 9 inaongea kwa habari ya mtu wa Mungu Sauli, ambaye ukirudi mistari michache, mstari wa kwanza alipakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli. Na mstari wa 6 Samueli anamtabiria, kuanzia mstari wa pili, wa tatu anamtabiria mambo makubwa ambayo yatatokea, ikiwemo kuanza kuona watu wakija kwenye maisha yake wakimpa vitu. Kwa tafsiri nyingine ataanza kuona partners wanatokea kwenye huduma. Na sio hivyo tu, Sauli akamwambia Samueli, Samueli akamwambia Sauli, na kuanza kutabiri utaanza kutabiri pia. Mstari wa 6 anasema, mstari wa 6 tusome kwa pamoja wachungaji, 1 2 3 twende. Sasa wewe washirika wakisoma hivi wewe unakasirika. Nataka tusome kichungaji sasa. 1 2 3 twende. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe Sasa hilo neno kugeuzwa kuwa mtu mwingine, mtu mwingine sio mwenye sura nyingine. Kilichokuwa kinaongelewa hapa tafsiri yake ndio ule mstari wa 9 nimekwambia. Mstari wa 9 sasa tuone huyo mtu mwingine anaanzaje. Anasema ikawa alipogeuka akamwacha Samueli. Maana yake Sauli alipomaliza kuongea na Samueli, wakati amegeuka sasa aanze kuelekea kwenye safari yake ya huduma kama ambavyo Mungu amekuita ili uanze huduma. Anasema alipogeuka kuachana naye, anasema Mungu akambadilisha moyo. Na alipombadilisha moyo, anasema zile ishara zote. Ishara ngapi? Ishara ngapi? Ni nini kinafanya ishara zote ambazo Mungu alikuonyesha kwenye maono zitokee? Ni moyo uliobadilishwa. Kwa hiyo kwa dakika chache nataka ukauombe moyo wako. Pray for your heart. Hakuna kitu cha muhimu kwa mhubiri wa injili kama moyo wako. Moyo wako ndio chombo chako cha kubebea mafuta. Upako haukai kwenye kichwa, unakaa kwenye moyo. Na namna ambavyo Mungu atatembea na wewe kwenye huduma haitaamuliwa na mifungo. Man of God, kuna watu wameomba. Haitaamuliwa na mikesha unayofanya. Mikesha ni mizuri, lakini mikesha kama haibadilishi moyo. Ni mabadiliko kwenye moyo ndo analeta mabadiliko kwenye huduma. Ni mabadiliko kwenye moyo ndo analeta mabadiliko kwenye kile ambacho unakifanya. Ishara huwa zinatokea tu anytime moyo unapobadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa dakika chache nataka ukaombe. This is very strong. Liombe ili ombi kutoka ndani ya moyo wako. Kuna wengine hapa ndani ya mioyo yenu umepoteza unyenyekevu. Moja ya kitu Yesu alisema tujifunge nira yake, tujifunze kwake, ni kwa sababu yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Kuna kitu kwenye moyo. Huduma bila moyo mzuri. Nenda Samueli hiyo hiyo 10. Huyu jamaa ilibidi Mungu ambadilishe. Na mwanzoni wakati Mungu anakuita alimbadilisha. Lakini nenda 13 mstari wa 14, ikafika mahali akuendelea na maombi ya kuombea moyo. Akaachana na maombi ya moyo, akageukia vitu vingine ambavyo alikuwa anaona. Na 13 mstari wa 14 Mungu anamwambia, anasema lakini sasa ufalme wako hautadumu tena, huduma yako haitadumu tena. Kile ambacho nimekuitia, maono yako hayatadumu tena. Anasema Bwana amejitafutia mtu aupendezae moyo wake. Muda wowote ambapo anapatikana mtu anayeupendeza moyo wa Mungu kuliko wewe kwenye hicho unachokifanya, Mungu anakunyang'anya nafasi. Yaani kabisa inawezekana Mungu amekuita wewe ndo nabii wa taifa. I tell you kabisa, na aliwahi kukuambia na ulikuwa anointed na ikawa confirmed na nabii wa taifa Samuel ya kwamba wewe ndugu umechaguliwa kuwa mfalme. Hakuna aliye kama wewe. Lakini moyo wako ukipoteza vigezo, huku nje umepoteza vigezo. Anasema alipopatikana mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu kuliko Sauli. In fact hata kama Sauli asingekuwa na shida, ila kama Daudi angejitahidi aupendeze moyo wa Mungu kuliko Sauli, nafasi ilikuwa inaondoka. Hata kama Sauli asingekuwa na shida. Maana yake Mungu anasema naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lake. Na hata moja ya kitu kilifanya mafuta yakamwendea Daudi, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Mungu anasema siangalii kama wanadamu wanavyoangalia, mimi nauangalia moyo. Mungu akifanikiwa kuupata moyo wako, hakuna kitu aweza akafanya kwa ajili yako.
Kwa hiyo kwa dakika chache, watu wa Mungu, muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu tena. Muombe Mungu akupe moyo wa kupondeka tena. Nikia andiko la mwisho, Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15. Mungu akupe moyo wa kupondeka tena. Mwambie Bwana, ponda ponda moyo wangu, break my heart, vunja vunja unavyoweza. Kiburi kife, zika kila kachembe chembe ka kiburi kanakoinuka. Bwana Yesu leo kaponde ponde mpaka kameisha. Na kuna mambo mengine yamejificha kwenye moyo wako, hakuna anayeweza kuyajua, hata wewe huyajui. Ndio maana Biblia inasema moyo una ugonjwa wa kufisha, hakuna awezaye kujua. Na Mungu ndio kazi yake kuchunguza mioyo. Na wakati mwingine Mungu anachunguza mioyo, atakuletea matukio yafichue hali ya moyo wako. Na in fact sio kwamba yeye anachunguza kwa sababu hajui hali ya moyo wako, ila atachunguza na kukuletea matukio ili yakusaidie na wewe uelewe hali ya moyo wako. Kuna wengine hapa tuko hapa ni kwa sababu hajatokea mtu wa kuleta zaka bilioni 1 kwenye kanisa. Na kuanzia hapo ndo ugeuke, uache kumwangalia Mungu, aanze kuangalia fedha. Na haya huwezi kuyajua, yanatokeaga mbeleni. Sauli mwanzoni alikuwa ni mtu mwenye moyo mzuri, yuko tayari kutumika. Anasema maana yeye aliye juu sana aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye mwenye roho iliyotubu na nini tena anasema na kunyenyekea. Anasema na aina hii ya watu wakipatikana, anasema ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Alafu kitu kingine, na kuifufua mioyo yao waliofanyeje? Waliotubu. Maana yake moyo wako ukiwa vizuri, Mungu anasema atakaa na wewe mahali palipoinuka. Atakaa na wewe mahali palipoinuka. Hauta struggle kuyaendea baadhi ya mambo. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Na hili ombi ukiweza kupiga magoti piga, ukiweza kulala chini lala, lakini hakikisha tu unaomba, mwambie Mungu, vunja vunja moyo wangu. Vunja vunja moyo wangu. Vunja. Pastor Engbert, kama uko hapa naomba ukae kwenye kinanda. Vunja vunja moyo wangu. Break my heart. Roho Mtakatifu, wewe una uwezo wa kuchunguza na ukajua nia iliyojificha ndani ya moyo. Ukajua. Daudi anasema ni nani awezaye kujua mambo ya siri? Ni nani awezaye kuyajua mambo ya moyo wake isipokuwa Bwana anayechunguza mioyo? Zaburi 19 ule mstari wa 12 mpaka wa 14. Kuna mambo mtu wa Mungu hujayajua, kwa sababu kama ulivyogeuza moyo wa Sauli, Bwana Yesu geuza na moyo wangu pia. Ninajua Bwana umeniahidi kunipa nchi kama ulivyomwahidi Sauli ya kwamba utampa nchi. Najua Bwana umeahidi kunipa kizazi hiki kama ambavyo ulimwahidi Sauli kumpa kizazi chake. Ninajua Bwana sio kwamba umekosa mtu, ni umekosa moyo wa kuamini uweke mafuta yako. Baba, nimekuja tena mbele zako, my Lord, my God, my Lord. Bwana Yesu, ninaomba tena na uombea moyo wangu. Bwana, ponda ponda tena. Umesema moyo uliovunjika na kupondeka wewe hautaudharau. Baba, nataka moyo kabla ya upako, nataka moyo uliovunjika, nataka moyo uliopondeka. Umesema heri wenye moyo safi, niumbie moyo safi tena, niumbie moyo safi tena. Rakapalia makataya nama ekakatora makasete lekoparia katarabaye antakapalia badaba ekopanama kapalia ekotora masata makakaporadaba eshanda katoriama ebababa kapaliamana elibosekete ekeparia aranta katolia eyana kapa shaneketo abababa kapwa yakataradadadada. Nakaribia kwenye chumba chako mfinyanzi, mfinyanzi imakanebosekata mfinyanzi, nimekuja kwenye chumba chako unapotengeneza mioyo ya watu. Baba, nimeuleta wa kwangu. Rakapalia taraba shapapapakata rakakanakatoa akakatoa tata epalika sape rampekepeliata apapakuliantetete erekekekasiata. Amend my heart, O Lord. Bwana, finyanga moyo, finyanga moyo tena, finyanga moyo tena. Unifundishe kulia kwenye maombi tena, unifundishe kuomba kwa machozi tena. Teach me, O Spirit of God. Rakakapwa Roho Bwana anamakadaba amamamakatabaraba, ponda ponda moyo wangu, ponda ponda moyo wangu, ponda ponda moyo wangu. E Bwana, umenichunguza, umenichunguza, anasema Daudi, umenichunguza na ukajua kuingia kwangu na kutoka kwangu. Imakatoria rekakatalaba amakatora esakate epelikapariate epereseketwa yantakata. Daktari wa mioyo, nimekuletea moyo. Vunja vunja kiburi, vunja vunja kiburi, vunja vunja majivuno, vunja vunja majivuno. Wewe unamuona mtu mwenye kiburi na mwenye majivuno tokea mbali. Baba, usiniondolee nafasi, niondolee kiburi. Usiniondoe kwenye nafasi, niondolee kiburi Bwana. Nipo tayari. Ikapakata rakatakapaliata akakapalabaraba mashaketa etekepelikatwa ratakata mawati. Holy Ghost. Baba, umenionyesha mengi, lakini nimekuja mwanao, mwanao nalia na moyo. Tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu. Okakatarababa ekakatayana nishikototota rekakapalia. Achukua umoyo, unipe moyo wako, unipe moyo wako, unipe moyo wako Baba. Chukua umoyo wenye kiburi, unipe moyo wako Baba. Chukua umoyo wenye hila, ulio mgumu kusamehe, unipe moyo wako. Hakatabayana haikakamanana epelekatorabade areketelikapa ekakatatata Patash. Holy Ghost. Orerebakapalia yakapakasa rakakakakakata etekepelekapa eteketekatoa yakakakakaka rakakakakata yakakakakata. Wewe ulimpa Suleimani Wafalme wa Kwanza ile sura ya 4 ule mstari wa 29, akapalikata rakatanamaya apari akataya, ulimpa moyo mkuu. Nipe moyo mkuu, nipe moyo mkuu. Mandarabakatabaya. Baba, ukiniacha sina mwingine. Yesu, usiniache, badilisha moyo wangu Baba. Nimerejea, nimerudi kwenye chumba, nimerudi unitengeneze, nimerudi unitengeneze. Haitanifikisha popote. Baba nitengeneze, Baba nitengeneze. Kanama kapa rakapaliata yakakataraba yandaradaba. Moyo wa jiwe. Bwana Yesu, kuna wakati umeniambia nikutolee, nikapuuzia sauti yako. Huu moyo bado una uchoyo, niondolee uchoyo, niondolee uchoyo, nipe moyo unaweza kutoa. Baba, Baba, umesema kwenye moyo ndipo yanapotoka mawazo mabaya. Mathayo 15 ule mstari wa 18 na 19, ndipo moyoni mwako.
Rabadaba. Umesema yatokayo moyoni ndiyo yanayomtia mtu unajisi. Baba, yaondoe yanayonichafua. Baba, yaondoe. Ondoa hila, ondoa mawazo mabaya. Baba, yaondoe. Nirejeshe utii, nirejeshe utii, nirejeshe utii. Baba, nirejeshe utii. Baba, nirejeshe utii. Nipe moyo unaotii, nipe moyo unaotii. I want to obey you. Roho Mtakatifu, umesema utii ni bora kuliko dhabihu. Amana katabaya. Nipe moyo unaotii, nipe moyo unaotii Baba. Niondolee uchungu kwenye moyo. Wengine walituahidi kutusapoti, na kwa sababu hiyo Bwana, walipoacha kuna uchungu ulijengeka ndani ya mioyo. Baba, niondolee uchungu. Baba, niondolee uchungu. Aramana palia amanda kapali amana, niondolee uchungu e Bwana. Wengine waliumizwa na wazazi wao, wengine waliumizwa na wenza wao, wengine waliumizwa na watu waliowaamini. Baba, niondolee uchungu. Baba, niondolee uchungu. Baba, niondolee uchungu. Habada bada bada habada bada bada habada bada bada habada bada bada rakabanamaya makadabayata rakadabadaba kayataraba manda kapalaba. Amend my heart. Tengeneza moyo wangu. Rapariata, finyanga moyo wangu, ponda ponda moyo wangu Baba. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu. Akapakata sharapakatelia hekakakapapapapa. Lord, I want your heart. I want your heart. Nautaka moyo wako. Chukua wa kwangu, nipe wa kwako. Chukua wa kwangu, nipe wa kwako. Chukua moyo wangu, nipe moyo wako. Mithali 26 ule mstari wa 13. Mithali 26 mstari wa 13 anasema, mwanangu, mchungaji wangu, nabii uliyeko hapa anasema, mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako. Lord, I give you my heart. Nakupa moyo wangu, unipe wa kwako. Nakupa moyo wangu, unipe wa kwako. Nakupa moyo wangu. Arababababakoria yantarabakataya ekatamandekapa sharapakata rakapaliakataya ekadabadabadaba. Kilichomzuia Musa asiingie kwenye ile nchi ni moyo wa hasira. Mwiliwa na moyo wa hasira. Mwambie Bwana, nipike tena, nipike tena. Roho Mtakatifu, nipike tena. Oh, ondoa visivyofaa, ondoa visivyofaa, ondoa visivyofaa, ondoa kila ugonjwa wa kufisha kwenye moyo, ondoa kila ugonjwa katika jina la Yesu.
Nisikilize kwa dakika moja. Aranamakasapali abadaba. Yeremia harababa shakamanama. Yeremia 17 ule mstari wa 9. Yeremia 17 ule mstari wa 9. Man of God, praise is very serious. Omba hii kitu very serious. Hii ni zaidi ya kumwomba Mungu akupe neema ya miujiza. Hii ni zaidi ya kwa sababu Mungu anaweza kukupa neema, kinachovujisha neema ni huo moyo mbaya. Mungu anakupaka mafuta. Chombo kinachobeba mafuta ni moyo, na umetobolewa tobolewa na roho za kutokusamehe, roho za uchungu. Mungu ataweka mafuta baadaye yamevuja, yamepotea. Yeremia 17 mstari wa 9. Naomba niongee kitu hili. Ukiomba safari hii uombe kwa bidii, man of God. Uombe kwa bidii katika jina la Yesu. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yaani kuliko hata shetani. Hakuna shetani aliye muongo kama moyo. Soma vizuri hapo. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu anasema una ugonjwa wa kufisha. Nataka umwambie Bwana aondoe ugonjwa wa kufisha kwenye moyo wako. Ugonjwa huu wa kufisha ni ugonjwa wa kuua. Kufisha ni kuua. Kufisha ni kuua. Inaweza ikawa mwingine ni uchungu. Mwingine tu ni roho ya kutokusamehe na kuachilia kwa haraka. Mwingine tu unakaroka kutokutii. Una kamoyo fulani kagumu kama mawe. Mungu anasema ataondoa moyo wa jiwe, ataweka moyo wa nyama. Daudi tunaposema aliupendeza moyo wa Mungu, tafsiri nyingine za Biblia anasema alikuwa na moyo wa Mungu. Sio tu aliupendeza moyo wa Mungu, alikuwa na moyo wa Mungu. Omba tena, mwambie Bwana ondoa kila ugonjwa wa kufisha kwenye moyo wangu. Inawezekana kiburi ndio ugonjwa wangu unaotaka kunimaliza. Yesu, sitamalizwa na ugonjwa wa kufisha wa moyo. Baba, nimerudi tena mbele zako. Ninajua Bwana uliniita na uliniona toka mbali. Wewe ambaye shanda bakata akarabababababa shalika pari akataya ekatarabashaka makadabadabadaba ikana makasota rapakataraba yanda katarababa. Bwana, ondoa kila ugonjwa wa kufisha. Wewe unaitwa tabibu. Tabibu, niondolee ugonjwa wa kufisha. Kuna mwingine moyo wake umelemewa na tamaa ya fedha, tamaa ya mali. Baba, nisaidie nisiwe kama Gehazi. Nimemwona Gehazi na hatima yake ilivyoharibika. Nimemwona Yuda na hatima yake ilivyoharibika kwa kupenda mali, kwa kupenda fedha. Baba, niondolee ugonjwa huu. Ugonjwa huu unaitwa tamaa ya fedha. Ugonjwa huu unaitwa tamaa ya fedha. Uondoe kwenye moyo wangu. Go deeper, Holy Spirit. Ng'oa kabisa, ng'oa kabisa hiyo mizizi ya ugonjwa unaitwa tamaa ya fedha. Ng'oa, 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 ng'oa. Eh Bwana, ng'oa, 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 ng'oa. Bilioni haitaniendesha, trilioni haitaniendesha, utajiri hautaniendesha. Bwana, moyo wangu utaendeshwa na mapenzi yako, utaendeshwa na roho wako, utaendeshwa na neno lako. Baba, sitaendeshwa, sitaendeshwa, sitaendeshwa na mambo ya dunia hii. Ondoa huo ugonjwa unaitwa tamaa, tamaa ya mwili kwenye moyo. Umesema moyoni ndipo yanapotokea mawazo mabaya, ndipo uuaji ulipojificha, ndipo zinaa ilipojificha. Mathayo 15 ule mstari wa 19 anasema moyoni hutoka mawazo mabaya, moyoni unatoka uuaji. Baba, ondoa kila ugonjwa, pita kila mahali kwenye moyo wangu, ondoa kila ugonjwa, ondoa kila ugonjwa uliojificha. Wewe una uwezo wa kuona. Oh, karabababa shakarabada, nipitishe kwenye x-ray yako uangalie kila ugonjwa uliojificha kwenye moyo. Bwana, tibua, tibua uondoe, tibua uondoe, tibua uondoe huo ugonjwa. Hata kama Bwana nitaumia, acha niumie, lakini nipone. Hata kama Bwana sitafurahia kwa sasa, Lakini nataka nipone, nataka nipone hata kama hata kama nitajisikia vibaya, lakini nataka nipone, nataka nipone, nataka nipone. Oh my God, nataka nipone, nataka nipone. Ninajua Bwana, shetani ana nguvu kwenye maisha yangu kama ugonjwa wa moyo. Shetani haniwezi, ila ugonjwa wa moyo unaweza ukanipindua. Baba nisaidie, niondolee majivuno, niondolee majivuno, niondolee majivuno, niondolee majivuno. Ni kweli wameniambia ninahubiri, lakini Bwana nikumbushe ya kwamba sikuwa hivi. Niondolee majivuno, niondolee majivuno Baba, niondolee. Baba, niondolee majivuno, niondolee majivuno, niondolee kiburi. Niwe kama Yohana ya kwamba hii ndiyo furaha yangu, wewe uongezeke na mimi nipungue. Niwe kama Yohana ya kwamba hii ndiyo furaha yangu, wewe uongezeke na mimi nipungue. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie. Akabaraba shanda makata ranta mama mama kanama ekaribana masataraba lakarabaraba shanama arababa katabaraba. Nataka unene kwa lugha kwa dakika mbili. Kunena kwa lugha ni njia ya kunena mambo ya siri kati ya moyo wako na moyo wa Mungu, kati ya roho yako na roho ya Mungu. Nena tu kwa lugha sasa. Farabakaseke ekaparia kataraba. Nena tu kwa lugha. Kuna vitu Mungu anaviondoa unaponena kwa lugha. Kuna mambo Roho Mtakatifu anayashughulikia. Kuna mtu yuko hapa, Bwana ananiambia ulikuwa huna moyo wa kiasi, anakupa moyo wa kiasi. Timotheo wa pili 1:7 anasema yeye ametupa roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Mungu anakupa kiasi. Baba nipe kiasi, Baba nipe moyo wa kiasi. Timotheo wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 7, nipe moyo wa kiasi, nipe moyo wa kiasi, nipe moyo wa kiasi. Niwe kama Paulo aliyesema ninajua kushiba na kuona njaa. Nipe kiasi, sitajaribiwa kuuza utu wangu kwa ajili ya vitu. Niwe kama Paulo aliyesema ninajua, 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 ninajua. Nipe moyo wa kiasi, nipe moyo wa kiasi, nipe moyo wa kiasi. Baba, ambacho hujanipa nisiwe nacho, ambacho hujakiruhusu kinijie nisiwe nacho. Nipe moyo wa kiasi, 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 niweze kujizuia, niweze kujizuia, niweze kujizuia. Mali za Naaman na sadaka za Naaman nizikatae kwa jina la Yesu. Nipe moyo wa kiasi. Hela za Mafarisayo kwa ajili ya kumnunua Yesu nizikatae. Nipe moyo wa kiasi. Arakataya yakarabakata makarabaya arabasatata rakataya nama. Nehemia sura ya 4 ule mstari wa 6. Kuna aina nyingine ya moyo hapo. Nehemia sura ya 4 ule mstari wa 6 anasema wale watu walifanya kazi na ule ukuta ukakamilika kwa sababu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Mwambie Bwana, nipe moyo wa kufanya kazi mwaka huu, nipe moyo wa kufanya kazi. Nakataa uvivu, nakataa uzito. Baba, nipe moyo wa kufanya kazi, nifanye kazi kama wewe umesema watenda kazi ni wachache. Nipe moyo wa kufanya kazi, Nipe moyo wa kufanya kazi, nifanye kazi kwa nguvu zote, nifanye kazi kwa akili zote, nifanye kazi kwa moyo wote. Nipe moyo wa kufanya kazi katika jina la Yesu. Kama inawezekana, mshike na jirani yako mkono. Mshike mkono, tuunganishe line. Tuombe kwa pamoja. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 19 na wa 20. Anasema, lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji wakidhania kuwa amekwisha kufa. Twende mstari unaofuata wa 20. Anasema, lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Ile eneo ambalo Paulo alikuwepo ni eneo ambalo lilikuwa linaua watumishi wa Mungu wa kweli, wanapigwa kwa mawe mpaka wanakufa. Na kuna prayer point mbili hapa. Nataka tuisemeshe nchi ya Tanzania ambayo imekuwa ikikataa wa kweli, ikikumbatia wa uongo. Safari hii tunageuza mashambulizi. Tunageuza mashambulizi. Tunaharibu vya uongo, tunainua vya kweli. Wakina Elia wanainuka hapa, ambao Elia mmoja anashindana na manabii wangapi? 450. Mtu mmoja anashindana na manabii wangapi? 400. Yaani tukitoka kwenye ibada, sijui leo baba atafundisha nini, lakini namwamini Mungu, moja ya kitu tutakachokuwa nacho ni neema ya kushindana na watu wa uongo 450. Neema. Na hao manabii hawakuwa manabii, walikuwa ni wachawi, watu ambao wanatoa hadi damu zao kama sadaka kwenye madhabahu zao. Mungu anaweka hiyo neema juu yako katika jina la Yesu. Na tunapoomba tunaisemesha mipaka ya Tanzania na nchi ya Tanzania ambayo imekuwa ikikataa vya kweli, ikikimbilia vya uongo. Na especially hapa Dar es Salaam, na wale ambao mnaomba nasi kwa njia ya mitandao, tunaikataa hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho ya kukumbatia vya wengine vya uongo na kukataa vya kweli tunaiua leo katika jina la Yesu. Kwa sababu rudi mstari wa 19, hii roho haikuwepo kwenye hilo eneo, ililetwa na watu. Mstari wa 19 anasema, lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio. Maana yake kuna Wayahudi walikuja na hiyo roho. Hii roho haikuwepo, ila kuna watu wamekuja nayo. Anasema wakafika nao wakashawishi makutano. Makutano hawakuwa na hiyo roho. Lakini kuna watu walikuja na hao watu leo tunawasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini mstari wa 20 ninachokipenda, tukiwa tunaomba tukiwa tumeshikana mikono, anasema ile roho ilifanikiwa kuua mmoja wapo wa watu ambao walikuwa ni sauti. Na unajua Paulo angekufa, sio kwamba hao watu wangekuwa wamempoteza Paulo kwenye kanisa. Ni kwamba hata leo ungekuwa umepoteza nyaraka za Paulo, singekuwa nazo. Angeandikia wapi? Maana yake hao watu walikuwa wanaangalia kizazi kilichopo na kizazi kinachokuja. Tunataka aina hii ya roho kwa mamlaka ya jina la Yesu ife. Lakini kwenye mstari wa 20 anasema walipomzingira Paulo aliyekuwa amepigwa mpaka watu wakaona amekufa. In fact alikufa. Anasema walipomzingira watu wakamzunguka pande zote, wakaanza kuomba na kunena kwa lugha, uhai ukarudi ndani ya Paulo tena. Tunataka uhai urudi ndani ya wale watumishi wa Mungu wa kweli. Wengine walipigwa na kusema vibaya kiasi kwamba wamekata tamaa, mioyo yao imeinama. Mpaka leo hawatokei tena kuhubiri injili. Wamekuwa kama Elia, amekimbilia mahali ili afe. Wameacha kuongea tena, wameacha kupiga kelele tena. Wameacha. Wengine kufa kwao ni ameacha kuomba. Mwingine kufa kwake ni ameacha kusoma neno. Mwingine kufa kwake ni ameacha kutoka na kuhubiri injili kama alivyokuwa anafanya zamani. Mwingine kufa kwake ni amefika mahali ameshindwa kuendeleza yale maono, ameona bora nisiendeleze, hata niishie hapa hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii roho kama inashirikiana na mfumo wote, inashirikiana na mtu yoyote, inayoua vya Mungu na kuinua vya uongo, tunaipiga katika jina la Yesu. Ukiwa umeinua mikono yako, ukiwa umemshikilia jirani yako mikono, nataka useme wote katika jina la Yesu. Kwa sauti ya mamlaka katika jina la Yesu. Kila roho ya giza Ndani ya Tanzania iliyotumwa kuharibu watumishi wa kweli, hiyo roho tunaiendea katika jina la Yesu. Popote ilipo na ikamata, tunaikamata kwa jina la Yesu. Wewe roho wa mpinga Kristo, wewe roho wa kigeni ndani ya taifa hili, tunakujia kwa jina la Bwana. Kuanzia sasa umepigwa, umepigwa, umepigwa kwa jina la Yesu. Kila mahali penye madhabahu ya uongo tunaijia kwa damu ya Yesu. Inapigwa, inapigwa, inapigwa. Sema napiga kwa jina la Yesu. E madhabahu unainua watu wa uongo na kuwaangusha watu wa kweli, tunakujia popote ulipo, uwe angani, uwe ardhini, uwe baharini, tunakujia kwa jina la Yesu. Anguka, anguka, anguka. Kuanzia leo hautaweza kufanya kazi tena ndani ya mipaka ya Tanzania katika jina la Yesu. Nataka uombe kwa hasira, amuru kila roho ya giza. Kuna roho nyingine zinasambazwa na vyama vya siri, Freemasons, watu wa Illuminati, orabakashanama makarabakata. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka. Ninaendea kila mahali ilipo hiyo madhabahu, mahali popote ilipojengwa. Arabakashandama makadabarababa, naivunja, naivunja, napindua popote walipoingilia ndani ya taifa hili. Mimi ni upepo, nawajia kama upepo. Neno la Bwana linasema kisulisuli kikipita, wasio haki hawapo. Napita kwenye makanisa yao, nafyeka, nawaondoa, nawahamisha, nawahamisha. Roho ya Baali ndani ya nchi, roho ya Baali ndani ya nchi, hatunakujia leo. Nakamata manabii wako, nakata shingo zao, nakata shingo zao. Wengine wamekuwa ni mabalozi wa ushoga, wengine wamekuwa ni mabalozi wa zinaa, wengine wamekuwa ni mabalozi wa ajenda za siri. Popote walipo, ninawaendea kwenye ulimwengu wa roho, nawaendea, nawaendea, napiga, napiga, napiga. Kayabaraba shandarakata. Dar es Salaam inakombolewa, Dar es Salaam inakombolewa. Vijana wenzangu ambao wamekamatwa na aina hii ya roho, na warejesha, waachie, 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 waachie hapo Mbeya, waachie hapo Iringa, waachie hapo hapo Rukwa, Ruvuma, hapo Lindi, Mtwara, waachiwe kwa jina la Yesu. Wewe roho unayewameza wa kweli na kuwainua wa uongo, leo nakata mikono yako, nakata mikono yako na kuangusha. Goliati unayelaani watu wa kweli, Goliati, nakujia kwa jina la Bwana na kupasua pasua, na kupasua pasua. Wewe roho ya Sauli ya kuua watu, wewe roho ya Sauli ya kuua watu, nakujia kwa nuru ya Bwana, nakujia kwa nuru ya Bwana, nakujia. Makadaba Shandarakata Yakatarababa Manda Kaparia Ekadabadabadaba Shandarakanaba Makadabadabadaba Sarikatorianaba Eyakabadabadaba Eshanda Kataraba Manda Kaparia.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9. Ekarabashana mananana. Hey. Nataka unavyoomba ili ombi ujue ya kwamba we ni silaha za Bwana za vita. Kuna wengine umekaa kama bisibisi. Na hii vita haihitaji bisibisi, inahitaji kulipua na kuangamiza. Ukae kama katapila fulani hivi. Wewe ni silaha za Bwana, na sio Bwana anaamua uwe silaha gani. Ni wewe unaamua uwe silaha gani. Anasema Ufunuo 6:9, anasema na alipofungua muhuri wa tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Adui, kuna roho za watu amechinja tayari. Na hapa kwenye kuchinja kuna tafsiri mbili. Kuna ile kuchinja kuua, na kuna wengine amechinja roho zao kwa tamaa ya mali. Utakumbuka wakati Yesu kwenye Mathayo sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka wa 10 alipandishwa mahali fulani na shetani akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, na baadaye akamwambia nisujudie. Kuna wengine wamechinjwa kupitia kusujudia ili wapokee vitu kutoka kwa shetani. Sasa leo tunaziendea hizo madhabahu ambazo zimeshikilia roho za watu ambao walikuwa na neno la kweli, wana ushuhuda wa kweli, lakini wamefungwa. Wengine wamefungwa, inawezekana wengine wamefungwa na tabia. Hiyo tabia ndio inayomshikilia kwenye madhabahu. Mwingine inawezekana amefungwa labda na dhambi fulani, hiyo dhambi ndio imemshikilia kwenye madhabahu. Mwingine amefungwa kwa sababu ya tamaa ya fedha. Alifika mahali akawa na tamaa ya umaarufu, anataka kujulikana, na kwa sababu hiyo akakamatwa, roho yake ikakamatwa, ikafungwa kwenye madhabahu fulani. Unapoomba ili ombi uwe very brutal, uwe na hasira. Nataka uwe na hasira. Usiombe kama unamwomba Mungu rehema. Uwe na hasira. Tunataka hizi roho zirejeshwe. Wengine ni wakina Petro wa hiki kizazi. Wengine ni akina Yakobo wa hiki kizazi. Wengine Sauli ungemuona akiwa anaua usingejua anaweza kuwa Paulo. Ni mpaka roho yake imechomolewa kwenye madhabahu fulani ndo anaweza akawa Paulo. Tunapokwenda kuomba ili ombi, wowote ambao roho zao hata Gideoni ushujaa wake ulianza baada ya roho yake kutoka kwenye madhabahu ya familia ambayo ilibidi apigane nayo kwanza na ndo aanze kuiendea wito ambao Mungu alikuwa amemwitia. Tunapoomba wengine wameshikiliwa na madhabahu za kifamilia, tunaziendea katika jina la Yesu na kuchomoa roho zao, na kuchomoa nafsi zao, na kuchomoa huduma zao. Wengine huduma walizobeba zimeshikiliwa pale, wengine neema walizobeba zimeshikiliwa pale, vipawa walivyobeba. Sema katika jina la Yesu, kwa sauti, katika jina la Yesu, naenda kila mahali ilipo madhabahu ya giza inayoshikilia nafsi za watu wa Mungu. Naenda kila mahali ilipo madhabahu ya giza inayoshikilia vipawa vya watu wa Mungu, karama za watu wa Mungu, neema za watu wa Mungu, roho za watu wa Mungu, wenye neno la kweli na ushuhuda wa kweli. Naziendea madhabahu za vyama vya siri, naziendea madhabahu za Baali ndani ya Tanzania katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, achia roho zao, achia huduma zao, achia hatima zao, achia ndoa zao, ndoa zao, achia uchumi wao kwa jina la Yesu. E madhabahu, e madhabahu, na kuamuru, achia, achia. Nataka wafungue watu kwa dakika chache, wafungue kwa dakika chache, kuwa kama kamanda, wachomoe, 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 wachomoe ambayo roho zao zimeshikiliwa, wengine ndoa zao zimeshikiliwa, wengine uchumi wao umeshikiliwa, wengine afya zao. Makapalikata yakarababa shapariakata rantakataya. Tunaiendea kila madhabahu kwenye milima ya Tanga, tunaiendea kwa jina la Yesu, kwenye kule Kigoma, kwenye ziwa Tanganyika, kwenye vilindi vya ziwa Tanganyika, tunaingia katika jina la Yesu. Tunachomoa roho zao, tunachomoa roho zao, tunaingia bahari ya Hindi, tunachomoa roho zao. Achia, achia huduma zao, achia neema walizobeba, Achia vipawa walivyobeba, achia, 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 achia hatima zao. Rakabadabadaba mashanda kata rakapariakata yakabababababa koria lekoparakata yakanamakata rakabadabagadaba yandakaparimaraba yekapariakata eskapariata rantakata rakabababababa yakatalabalaba. Roho za maaskofu ziachiliwe, roho za mitume ziachiliwe, roho za manabii ziachiliwe, wafungue kwa jina la Yesu. Achia, achia, tunawafungua, tunawafungua katika jina la Yesu, tunawafungua. Achia ndoa zao, achia uchumi wao, achia huduma zao, achia, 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 achia wito wao, hatima zao, achia, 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 achia. Hey, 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 hey. Nikuone ukiomba, nikuone ukiomba. Warejeshe kwa jina la Yesu, warejeshe kwa jina la Yesu, warejeshe kwa jina la Yesu, warejeshe kwa jina la Yesu. Karabakatabayanaba masharabagadabaraba rakarabarabaraba ikabaria mashanda lekapariantaraba mashana makapa lakaradadadaba ekoparikata jeketelebelebe yekoradadadada ye kabaradaba ye ya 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 ye nikusikia ukisema hey ya ye ya ye nchi ya Tanzania ambaye anakucha wewe na kuepukana na uovu. Makarabasata rakapariata miongoni mwa watoto wako watakaopendeza moyo wako kwa utakatifu niwepo, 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 niwepo. Hayabakanamaya ekolabasata raba mantarakataya arababasana. Nashinda tabia za sirini haziniwezi, maisha ya sirini hayaniwezi, zile nira za kitabia break now, vunjika, vunjika zile nira za kitabia. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Abababababababa arabababababa arabashatanama. Mwambie Bwana akufanye, mwambie Bwana akufanye. Ekapariata erababashanama mandakataramaya ekoribarabasata mandakaparia erababosata ekarabarabara erabababababa erabababababa shanda banama shanda rabababa shanda rabababa shanda rabababa ikana makataraba rekatoriantarababa mandarababasaya elapariakata ereke santanama mantakapaya ebababakosa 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 yekorakata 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 katika jina Yesu. Niwekee ile andiko Kutoka 30 mstari wa 29. Niwekee ile andiko. Nataka tuombe tena ile eneo katika jina la Yesu wakati tunamalizia. Kutoka 30 mstari wa 29.
Anasema hiki ni kiwango cha utakatifu nachotaka tumuombe Bwana. Anasema nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana, viwe vitakatifu sana. Na aina hii ya utakatifu anasema tena kila kitu kivigusavyo vyombo vile na chenyewe kitakuwaje? Maana yake unatembea na nguvu ya utakatifu ambayo yoyote akikugusa, yoyote akikukaribia, yoyote akisikiliza mafundisho yako, na yeye anageuzwa kuwa mtakatifu. Hebu mwambie Bwana, naomba aina hii ya utakatifu ambayo nitawaambukiza na wengine, nitaiambukiza kwa washirika, nitaiambukiza kwa wanaonifuatilia, nitaiambukiza kwa ninaokaa nao, nitaiambukiza kwa ndugu zangu, nitaiambukiza kwa taifa langu. Baba, nifanye aina hii ya chombo chenye utakatifu sana kiasi kwamba Bwana yoyote atakayenigusa na yeye pia anakamatwa na roho ya utakatifu. Yoyote atakayenikaribia anakamatwa na roho ya utakatifu. Ekabarabasata makadabarababa mashana makata rakatayanda akabababariata rekapalianta mashanda kataraba rakantarababa. Baba, nifanye aina hii ya mhubiri, nifanye aina hii ya mtoto wako ambaye wengine wakinikaribia na wao pia wanageuzwa kuwa watakatifu. Amama katamaya ekarabakasata rakaparia arapakata yakarababa makanamaya abababakasata rakata ekapalia. Hawatanisikiliza na warudi dhambini. Wakisikia mafundisho Baba wanageuka, wanageuka, wanageuka. Kama ilivyokuwa kwa Zakayo, ndivyo inavyokuwa na kwa kila mtu atakayenisikia, nitakayemshika mkono. Ramananama mandarababa yandaranama ayadadadadaba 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 ayadadadadaba. Iliwezekana hapo, inawezekana na kwangu. Kama iliwezekana hapo, inawezekana na kwangu. Kama iliwezekana kwenye Kutoka 30 mstari wa 29, inawezekana na kwangu. Nifanye huyo kijana, nifanye huyo mtume, nifanye huyo mwinjilisti, nifanye huyo mchungaji, nifanye huyo mwimbaji ambaye wengine wakimsogelea roho ya utakatifu inawakamata. Nifanye huyo mwalimu wa neno. Amanda kata akapariata rakana makapa yatadadadada rakanaya ekabarabadaba erepalika santa makanakata. Bwana, utakatifu wangu utakuwa waziwazi, utakuwa waziwazi. Wengine sitawahubiria, ila nitakutana nao tu. Wengine wataniangalia tu. Baada ya hapo ndani yao dhambi inahukumiwa, dhambi inahukumiwa, dhambi inahukumiwa. Wengine Bwana nitawasalimia tu, wakiniangalia watasema aina hii ya ujasiri inadhihirisha Yesu aliye naye. Mande katarapa mashadaradaga yagadabarabababa ragadabababa mandarakata yakabababasada haramakataya epariakata yekakapa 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 yekakapa. Maneno yangu na matendo yangu vifanane, maneno yangu na matendo yangu viwe vinafanana. Hababaka shadabadaba radadababa. Ukiendelea hapo, mwambie Bwana akufanye kuwa mhubiri wa moto. Ukihubiri moto unatembea, ukihubiri roho inaachiliwa. Matendo 10:44 anasema wakati ambapo Petro alikuwa akihubiri, hemana kayaba, oh, ile nyumba ya Kornelio. Hata ukienda kwenye ibada ya zoni wanajaa roho. Petro alienda kwenye ibada ya zoni kwenye Matendo sura ya 10 nyumbani kwa Kornelio, na alipokuwa akiongea walijaa roho, walijaa roho. Baba, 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 uliyefanya kwa Petro leo.
Hayupo, lakini mimi nipo. Leo Petro hayupo, na neno lako haliwezi kupotea kwenye hiki kizazi. Baba, niko hapa, niko hapa Petro mwingine ambaye nitahubiri sokoni na watu watajaa Roho. Niko hapa Petro mwingine Baba, ni kama naona ninaingia kwenye vyuo wanajaa Roho, ni kama naona niko kwenye daladala na wanajaa Roho, ni kama naona, ni kama naona hilo kongamano wanajaa Roho, ni kama naona mpaka watoto wanajaa, mpaka watoto wanajaa. Waya ya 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 ya. Ekapakata rakakata ekapariata yandakata. Yesu, nilikuomba, nilikuomba Bwana, ile Hesabu 11 Ramakanamaya, nilikuomba Bwana nikakwambia niwe kama Musa ambaye peke yake alijaza watu 70. Nikakwambia Bwana, popote ninapoenda 70% wajae Roho, wajae Roho. Wengine walikuwa nyumbani, akina Medadi na Eldadi, na wao pia wakajaa Roho. Baba, nitakuwa mtaa huu, lakini wengine watajazwa hapa na wengine wakiwa majumbani mwao. Nitakuwa kwenye viwanja vya mpira, wengine watajaa uwanjani na walio nje. Haya da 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 rabababakayama makadabasata rakatayanda apariantaraba masandakata ragadabadaba yakanamakata rababababa. Musa aliwaita watu 70 wenye kiu ya kujaa Roho na kuwaekea mikono. Mungu alikuwa anahamisha, anawajaza. Leo tunaona kuna watu wanaita watu mbele wajae Roho Mtakatifu, na kuna wanaojaa na wengine hawajai. Nataka kuwa kama Musa. Baba, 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 my Lord, my God, my Lord, my God, my Lord, my God, my Lord, my God. Neno lako linaniambia Matendo 4:31, alipokuwa wakiomba mahali pale pakatikiswa, na wote wakajaa Roho, wote wakajaa Roho. Uko wapi Roho wa Bwana? Uko wapi Roho wa Bwana wa Matendo 4:31? Uko wapi Roho wa Bwana? Kama ni hapa, tokea, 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 tokea. Wale waimbaji wa Nyakati wa Pili ile sura ya 7 ule mstari wa kwanza na wa pili, Suleimani ametoa dhabihu zake baada ya kujenga hekalu, na utukufu wa Bwana ukaja, hakuna aliyeweza kusimama. Bwana, tunaenda kwenye hivyo viwango, tunajitofautisha na wengine, tunajitofautisha na waliotutangulia, tunatoka kwenye wingi, tunajipambanua, tunatoka kwenye wingi, tunaanza kuandika vitabu, vitabu vyenye roho, tunaanza kuandika vitabu, vitabu vyenye roho, vitabu vyenye roho, nyimbo zenye roho, mandaraba, wapiga vinanda, wapiga vinanda wenye roho, ambao wakipiga unabii unashuka, ambao wakipiga mafunuo yanaachiliwa, ambao wakipiga uponyaji unazaliwa. Rakataba makarababa ayadadada. Wewe unayewafanya watumishi wako kuwa miali ya moto, nifanye tena kuwa mwali zaidi, ni wake zaidi, ni wake zaidi, ni wake zaidi. Bwana, niwashe, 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 niwashe ndani ya mwaka huu, niwashe, niwashe, niwashe.
Jambo la mwisho kwa dakika moja nataka uliombe. Mwambie Bwana akupe neno, akupe neema ya kulifundisha neno. Umesikia jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu amefundisha. Sio kazi rahisi kufundisha wachungaji. Sio kazi rahisi kufundisha wachungaji. Kuna neema iko juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu akupe hiyo neema. Baba hakuwa na Biblia hapa mbele, ila Biblia iko ndani. Ni grace, ni neema. Ni neema. Ni neema. Mwambie Mungu akupe hiyo neema ya kufundisha neno. Mungu akupe hiyo neema ya kulishika neno. Na sio tu kulishika, ya kuliishi, ya kuishi kila unachokifundisha. Amesoma, amesema Yesu alikuwa anafundisha yale aliyoanza kuyafanya. Mwambie Bwana akupe neema ya kuishi kila ambacho utakifundisha na kufundisha kile ambacho unakiishi pia. Mwambie Mungu akupe neema. Mwambie Mungu akupe neema. Hebu omba kwa haraka haraka. Mwambie Bwana akupe neema. Akupe neema ya kufundisha neno kwa viwango, kwa viwango, kwa viwango, kwa ufunuo. Bwana akupe neema ya kufundisha neno kwa ufunuo. Akupe neema ya kufundisha neno kwa ufunuo. Ufunuo wa Roho Mtakatifu. Paulo anasema, sikuja kwenu kwa maneno ya akili za binadamu yenye kushawishi akili za wanadamu, bali nilihubiri kwa Roho na kwa nguvu. Baba, ninaomba neema. Ninaomba neema yako, niongezee hiyo neema ya kutembea kwenye ualimu wa neno kama mtumishi wako. Bwana Yesu, ninaiomba hiyo neema. Nimeiona na ninajua nina uwezo wa kuipata. Ulisema utanipa kwa kadri ninavyoona. Nimeiona. Nimeiona tayari ndani ya mtumishi wako. Bwana Yesu, naiomba hiyo neema. Hiyo neema. Hiyo neema ya kupeleka watu kilindini kwa neno lako. Hiyo neema ya kuhubiri na watu wanapona nikiwa nahubiri. Hiyo neema, hiyo neema Bwana, niongezee. Niongezee hiyo neema kuanzia leo. Ianze kufanya kazi kuanzia sasa. Na Jumapili ninapokwenda kwenye kuwahudumia watumishi wako, Bwana Yesu, hiyo neema idhihirike kwa ukubwa, idhihirike kwa upana. Ninapowarudia kwenye magrupu ya WhatsApp, hiyo neema ifanye kazi kwa ukubwa, kwa upana katika jina la Yesu. Bwana, niongezee hiyo neema, niongezee hiyo neema, niongezee hiyo neema, niongezee hiyo neema ya kutembea kwenye ufunuo usiokuwa wa kawaida wa neno lako kwa jina la Yesu. Hiyo neema ya kulifafanusha neno, kila mtu akaelewa na kila mtu akapata cha kufanya. Yesu, ninajua umewapa watu wako, ninaiomba, ninaitaka. Niko mahali hapa, hujamleta mtumishi wako kwa bahati mbaya. Ninaitaka hiyo neema ije juu ya maisha yangu, ije juu ya huduma yangu kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Fanya vizuri kama unafanya kwa ajili ya Yesu. Fanya vizuri.